Tunapomaliza ibada ya misa, labda tukisema misa imeisha basi nendeni na amani. Hapana, ibada imeisha. Sasa inaanza sasa ibada nyingine ya kuweza kumpeleka Yesu sakramenti ya Ekaristi katika maisha na mazingira yetu. Mungu atusaidie katika siku hii ya leo. Tumwambie Yesu asante. Asante kwa moyo wetu wote, asante, umetaka kubaki nasi. Na nikuombe msamaha kubwa kama mara nyingi ninaunganika na wewe nikiwa kanisani, baadaye na kuacha kanisani na naenda peke yangu kuambatana na kupambana na mazingira mbalimbali. Unisamehe. Ulitaka kuwa pamoja nami na kushukuru kama nikiwa kanisani utaamsha moyoni mwangu kona yeyote ile ambapo ninaona kwamba inahitaji mabadiliko, naweze kufanya nguvu zangu na makusudi yangu hata kidogo iweze kuwekewa mikononi mwako, upeleke kwa Baba, na Baba nisaidie niweze kubadilika, sio kwa uwezo wangu, bali kwa neema na muujiza wako.